Nyinyi ni Sara, mimi ni Dina. Haya tu. Nyumbani kwake Sara jikoni. Dina anahangaika na jiko huku Sara ameketi akiwa amejikunyata kwenye kimbao. Dina anaonja mchuzi. Huu tayari dadangu.
Heri uwe tayari bana mwenyewe. Maswali yake mengi yananitia presha. Mara mbona?
Sasa yatakoma. Uliponiita nilijua umeshinikizwa kweli.
Ninashukuru kuwa ulinisikiliza niliposhtakia kwako.
Wanawake ni kufaana.
Ninajua nimekupakaza mzigo wangu. Bila wewe sijui maskini mwenzio ningeyapeleka vipi. Maji yangezidi unga tungebaki kuchekwa.
Mungu hamwachi mja wake maana ni shahidi wa yote.
Kila moyo daima huisha dukuduku.
Dina akichukua sufuria na kuibandika. Kawaida ya moyo hiyo. Lakini inakujuzu uelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani.
Japo mengine hufanya nywele zikusimame hata kwa kuiwaza tu.
Dadangu, kila limfikalo mwanadamu ni mpango wa Manani. Wenye vinywa vichafu usiku watalala. Hapana haja kusisimkwa na malaika.
Kweli, awali nilifanya nongwa mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu. Nayo maradhi haya yalipobisha, daktari akanishauri nisiyatie machungu moyoni.
Huko ndiko kuvumilia hasa. Tazama faraja ilivyoalika kwako sasa.
Anatabasamu. Faraja, faraja gani dada na maradhi haya?
Radhi si hoja. Yenyewe yamekuja wakati wake bora. Yangetokea jana ile, leo hii tusingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe atakuhifadhi na kukusitiri.
Amina. Kwa hilo ninashukuru. Maradhi haya yangenisibu jana, leo nisingekuweko.
Ninaamini utapona. Hospitali hiyo aliyokupeleka Neema, ninasikia ina wataalamu hodari. Wanasema ina madaktari waliomakinika sana.
Kweli wanajitahidi. Mwenyewe nilipotoka hapo mara ile ya kwanza nilikuwa kimbaumbau kuliko wa pilau. Upepo kiasi tu ungenipumbisha kama jani kavu wakati wa kipupwe.
Ulikuwa umelegea parafujo za mwili.
Ninakwambia,
Gangaganga hizi zimekurejeshea tumaini.
aliyesema mwanao ndiye mwokozi wako si za kushinda
Ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba hiyo ni nzuri.
Mimi ninashukuru kwa hawa ulionipa mimi. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Kimya. Dina, nimesemwa sana na kutafutwa wao wasichana wangu. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si msikitini. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, vinaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Anatokwa machozi.
Usilie dada, wala uko kuitwa usikutilie maanani.
Machozi yatakosaje kutoka?
Kweli ni kawaida, wakati mwingine ya huzuni.
Wakati mwingine ya furaha dada.
Hapo basi, mimi nakwambia kilichobaki ni kitanda kupata mkeka.
Mola akiridhia.
Amesharidhia dadangu. Dina anatambua kuwa maji sufuriani yanachemka. Ala, kumbe amechemka kitambo? Hata sina habari.
Ni kawaida kupitiliwa wakutanapo wandani. Kimya. Ninajua sasa karibu atarudi.
Dina anaanza kupika. Hivi unakwenda wapi?
Hakusema, ameondoka tu. Alikuwa amekuja kutoka huko Chochote lakini akapata mwenyewe nilivyo hoi, hata jiko halijaona kiberiti. Ilivyo desturi ya wanaume wetu, naye akataka kujua kwa nini sikumwandalia chochote.
Haoni hali yako?
Anaona, lakini ninafikiri malezi na makuzi yanamtuma hivyo.
Wanaume wetu hawa hawawezi hata kusaidia kupiga makasi ya chombo kinachopungukiwa upepo.
Afadhali cha kukosa upepo, hata cha kukumbwa na dhoruba, lau kikitazama tu.
Wote wanacheka. Wakati mwingine ninashindwa kuwaelewa.
Wenyewe tumewafanya hivyo, mila na desturi zetu zimewajenga hivyo walivyo, na sisi hivi tulivyo. Kazi zote za nyumbani ni zetu, yaani ni kwake mtu, lakini hajui hata chumvi inakuwepo. Wanacheka. Yeye anajua sebuleni, msalani na chumba cha kulala. Haya yasiyotarajiwa yajapo tayari mtu ana kilema kikubwa japo mzima viungo vyote. Anaishi kuwa mgeni wa mambo mengi kwake nyumbani. Tufanye nini? Wenyewe tutasukumana vivyo hivyo.
Hata akifanya atafanya dhahari.
Kwa maana si mazoea. Mazoea hujenga wepesi wa jambo.
Sijui tufanye nini.
Utafanya nini mwenzangu? Dunia ikijua inashusha hadhi yake, na kwa mizani ya jamii itakuwa umejivulia nguo.
Do, njia panda kweli. Turudie do, njia panda kweli. Kimya.
Hata sijui utafanyaje nikirudi kliniki.
Unarudi lini?
Ninaondoka kesho.
Mara hii hujanituma kukukatia tikiti? Kwa mzaha. Au utakwenda kwa ndege?
Anacheka. Ndege itoke wapi?
Kwa mzaha. Kama huna tikiti mpaka sasa lazima una namna. Labda kwa meli. Siku hizi nasikia wameendelea sana, hata wametengeneza magari yatembeayo hewani. Huenda wamebuni meli iendayo nchi kavu. Wanacheka.
Neema amesema atalifuata huku yeye mwenyewe.
Ninasikia ana gari lake siku hizi.
Mungu amembariki, akionyesha kwa mkono. Ana kigari kidogo hivi.
Anamtazama huku anaongeza kuni na kuchochea moto. Analipeleka mwenyewe?
Mwenyewe
Huko kijijini?
kote kote.
Ninasikia jiji lina watu wengi, magari mengi, barabara nyingi, majengo makubwa makubwa tena mengi. Wanasema ukiwa mgeni ni kama msafiri jangwani.
Mji na hekaheka zake unachanganya, nyuma kunafanana na mbele.
Ala, ninasikia madereva hodari watokao hapa wakifika jijini usalimu amri. Ajabu basi kwamba mtoto wetu amelivijari na kulielewa jiji. Kweli mwanamke ni kujiamini. Moshi unaongezeka na kumfanya Sara kuanza kukohoa.
Anainuka. Samahani, anatoka nje.
Pole, ninakusababishia taabu kwa hizi kuni mbichi. Maskini. Taratibu taa zinazima giza.